Season yako vizuri. Wakati naongea mambo ya season, naongea wakati. Kuna wakati fulani ambapo Mungu anakubariki zaidi na baraka. Kuna wakati fulani mambo inafunguka zaidi, pesa zinaingia kwa mikono yako zaidi. Kuna wakati fulani unapata kazi, na hata kama kwa hiyo kazi ingine unaitiwa kazi ingine, na hata kama hujamaliza ingine unaitiwa kazi ingine, hata kama hujamaliza hiyo unaitiwa kazi ingine. Hiyo inakuanga season, inakuanga nyakati, wakati huo wa kupata kazi mingi, na inabidi wakati huo kama unakuja kwa maisha yako uitumie vizuri wakati huo. Bwana apewe sifa. Maana kuna wakati itafika hautakuwa na hiyo season ya kupata kazi kila wakati. Kuna season. Na nitakuonyesha wale watu ambao walitumia season yao vizuri, na kuna wengine ambao walitumia vibaya na wakapata maangamizo katika Bible. Walichukulia kawaida, walikuwa na anointing, na Mungu akawapatia anointing, lakini hawakutumia anointing vizuri, wakanyang'anywa anointing na kupatia watu wengine. Yeye akiwa amebaki hana anointing, akajaribu kuitafuta anointing, akakosa hiyo anointing katika jina la Yesu. Your season. Ni vizuri ujue wakati ambao unaoishi sasa hivi. Ni wakati ujue mazingira na zile vitu ambazo zinaingia kwa maisha yako. Kwa wale watu ambao wamekosa kupata baraka, wengine walipatiwa baraka lakini wakakosa kuelewa kama ni Mungu amewapatia. Wengine kuna watu walituma kwa maisha yako wakuja kusaidie, lakini ukakosa kujua ni malaika alikuwa ametumwa, ukafikiria hii ni kitu ya kawaida. Season ikaisha, ukajaribu kutafuta ikakosekana. Bwana apewe sifa sana. Ibrahimu, tutaanza na Ibrahimu tuone. Mungu akupatie ufahamu, ujue season yako ni wakati gani unaishi sahihi. Hiyo baraka ambayo unaitafuta hii na inapatikana, ujue ni season gani ambayo unaishi, na hata huyo mume ambaye uko naye ujue ni wakati gani huu ambaye unaishi na yeye. Maanake kuna wakati inaweza kuharibika, kuna wakati mambo inaweza kuwa mbaya, lakini kuna season. Wengine wanaishi katika season ya mateso, lakini season yao tu. Ni vizuri ujue baada ya mateso utaenda kufunguliwa, na season ya mateso ikipita, season ya baraka inakuja. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kuna season ya kuoa, kuna season ya kuoleka. Hiyo season ikipita, utatafuta mtu wa kukuoa, utapata. You have to know the time that you are living today. Unafaa ujue season yako ambayo unaishi leo ni siku gani. Hata hiyo kazi ambayo unafanya na huyo bosi amekupenda, inaweza kuwa ni season ya kupendwa. Lakini wacha tuanze na wale ambao hawakujua kutumia season yao vizuri. Na hii mahubiri ya leo nitakuwa na hubiri na kushauri tena. Amen. Samsoni kabla hajazaliwa unabii umeletwa kwa Manoa. Amen. Akaambiwa bibi yako atazaa, lakini mwenye anazaa ni mnadhiri. Wembe usipite kwa kichwa chake. Atakuwa mna wembe usipite kwa kichwa chake, manake mwenye unaenda kuzaa anaenda na anaambiwa usinywe mvinyo. Manake mwenye umebeba ndani ya tumbo yako ni mnadhiri, ni mtakatifu. Amen. So usitumie mvinyo. Manake ukitumia hiyo mvinyo ikienda kwa tumbo, kuna yenye mtoto atakunywa kulingana na ufahamu yako. Bwana asifiwe sana. Today I want to teach you about to know your season. Season ambaye uko nayo sasa unaishi ni kwa neema ya Bwana Yesu Kristo. Kuna watu wanatamani sana wapate kazi ambayo uko nayo. Kuna mtu anatamani sana apate hiyo biashara ambayo uko nayo. Kuna mtu anatamani sana akuwe na huyo bibi ambayo uko nayo, lakini hiyo season ambayo uko nayo umeichukulia kwa urahisi. Hata akaduka unaona ile duka umefungua kibanda, unaongea sana, oh nini nini nini, lakini kuna mtu mahali anatamani akuwe na kibanda kama hiyo na hajapata. So you have to use your season vizuri sana. Ni vizuri utumie wakati wako ambaye Mungu amekupatia, ni vizuri utumie kwa wakati mzuri, na utaona baraka za Mwenyezi Mungu zikiingia katika maisha yako.
Bwana asifiwe sana. Baada ya Gideon, Israeli kulinyamaza. Manake Gideon alipoitwa katika Waamuzi 6, Mungu amekutana na Gideon katika mazingira mabaya sana, mazingira ya kudhulumiwa, na akamuita akamwambia, Gideon, kuja, nataka nikutumie wewe. Gideon akasema hapana, kwetu ni watu wachache, ni ile familia ndogo sana. Mungu akamwambia hapana, wewe nimekuchagua, lakini vunja madhabahu aliyo nayo baba yako. Gideon alitembea vizuri na Mungu, alifuata maagizo, akaweza kubarikiwa. Alienda vita, akashinda vita. Alikuwa anafanya jambo lolote, Mungu angemshindania Gideon vita. Season ya Gideon ilipoisha, maana alitumika vizuri, Mungu akaleta mtu mwingine. Amen. Ukitaka kusoma katika Judges chapter 13 utamuona mtu anaitwa Samson. Samsoni, ile mambo nilikuwa naongea huko, utaona ya kwamba familia yao wametoka wapi, nini ilifanyika, na bibi ya huyo jamaa pia alikuwa tasa. Amen. Chapter 13. Season today ya kwamba masaa, mazingira na wakati ambao tunaishi na chochote ambao unapata ni Mungu anakupatia ili ukakitumia vizuri kwa wakati huo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe unaweza kuwa hapa kwa maisha yako ukapata kazi zinakuja kwa maisha yako, ukafikiria ni Mungu anakupenda zaidi, kumbe kuna season ya kupata kazi na wewe ya kujenga nyumba. Wakati unapata kazi, unapata pesa, ndio wakati wako wa kujipanga, wa kufanya maendeleo na kufanya nini. Wewe unasema bado niko kijana, kuna vitu mingi huko mbele yangu. Kawaida ya maisha, kuna season za wewe kuitumia vizuri. Kama kuna kitu kwa nafasi yako ungependa kupata na hiyo nafasi imepatikana, usiichukulia kawaida. Usiichukulia kawaida. Maana hiyo season ikiisha, kila kitu inapotea. Unaweza jaribu kuombewa, unaweza jaribu kutafanya nini, lakini hiyo season imepita, haiwezi rudi nyuma. Samsoni alijaribu kuomba tu, Mungu alimrejeshea nguvu kidogo za kuua tu maadui zake, lakini hakuweza kuishi tena. Leo nakwambia mwanangu, tumia wakati wako vizuri. Waefeso inasema, kabla hujaenda pale nataka kusoma Waefeso. Waefeso imeongea mambo mazito hapa katika 5:15 10, 15, 20. Wale ambao walikuwa asubuhi mmeona vitu tumesema, lakini unaweza soma.
Waefeso 5:15 inasema, basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi, msiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima.
Inasema nini? Twende pole pole. Tena rudia.
Basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi, msiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima.
Muwe waangalifu. Mama, kuwa mwangalifu vile unaishi na mume wako. Baba, kuwa mwangalifu vile unaishi na bibi yako. Kijana, kuwa mwangalifu vile unaishi na wale wenzako ambao wanakujua. Watu wanaishi kama wapumbavu, wanaishi kwa leo tu. Anaishi kwa leo. Ajui kesho kuna siku anafaa aishi. Na mlisoma ile kitabu sema Yesu akawaambia, najua Yesu alikuwa anamaanisha nini? Iko hivi. Anasema msiishi kama wapumbavu. Kuna watu wameokoka, kuna watu wako pale nje, lakini wanaishi kama wapumbavu, hawajijali maisha yao, wanaishi leo tu, hawajui kesho vile itakuwa. Hebu rudia hapo, inasema namna gani? Msiishi kama watu wapumbavu, panga mambo yako.
Muwe waangalifu jinsi mnavyoishi, msiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima.
Watu wa dunia, unaona watu wa dunia, kuna wale vijana ambao hawajaokoka na wako pale nje, kuna wale wamama ambao hawajaokoka, hawajui kitu inaitwa ati kuna mtu anaondoka hii dunia. Yesu. Naomba Mungu akupatie ufahamu wa kuishi kama mtu mwerevu, mtu ambaye atapanga mambo yake, mtu ambaye atafikiria kujenga, mtu ambaye atafikiria kufanya maendeleo, mtu ambaye atafikiria kwenda mbele, mtu ambaye atafikiria kujenga ghorofa na kuacha yani mpaka ukitoka watu wajue kulikuwa na mtu hii area.
Muda mlio nao, maana siku hizi ni mbaya.
Sikiza, hiyo ni season. Hiyo ni season.
Tumia vizuri muda ulio naye. Ndio naona mimi natumia vizuri. Nikuja asubuhi hapa, nisikose Tuesday, Wednesday nisikose, kesho nikuwe hapa. Maana yake najua hata kama nimeongojea Yesu niko na afya, kuna siku tutazeeka, tutakuwa hivi na huyo mama. Hiyo sweetie itoki. Ambia bebe, bebe, bebe. Ukijaribu kuita bebe itoki. Hata kukaa na mchungaji wako pale kanisani. Samsoni ako wapi sasa? Samsoni alichapa watu wengi sana akiwa mmoja. Naomba uko na kazi, usipoteze nafasi. Usipoteze hiyo nafasi. Itumie hiyo nafasi vizuri na kumwabudu Mungu na kupanga mpango yako na kuinvest na kufanya vitu. Anaitwa Solomoni. Solomoni alikuwa mtoto wa Daudi. Na huyo Solomoni ndio alizaliwa na Bathsheba, kama sijakosea. Ule Yesu umalize vizuri katika jina la Yesu. Na hiyo maendeleo ambayo unafikiria kufanya, na vile unamwombea bwana yako, na vile unataka kujenga, na vile unataka kununua gari, na unataka kuanza biashara, hiyo maono iendelee kwako katika jina la Yesu. Roho ile mbaya ya kuja kuharibu ipotelee mbali katika jina la Yesu. Wewe omba nyota ya utajiri. Wakati watu wengine wanaomba kupata kazi, wewe usiombee kazi. Wewe omba nyota ya kuwa tajiri. Hiyo nyota itakusukuma kwa kazi. Hiyo nyota itakupa kila kitu unahitaji. Yule mwenye si mtoto alikuwa anasema, kawanya, kawanya, kila mtu aende na kipande. Kawanya, kawanya tuone damu yake. Nataka mambo ya sahihi uyapange vile maisha yako itakaa, na ukiweka Mungu ndani na Mungu atakufanikisha. Kama unataka kununua shamba, anza kupanga leo. Season ya baraka inaweza kuja, kama utatumia vibaya itapita. Mungu akileta baraka kwa maisha yako, hiyo nafasi ikikuja itumie vizuri. Hujasikia? Kuna nafasi unapatiwa very soon na Mungu ya baraka. Pesa ambazo utapata itumie vizuri. Kwa soni yako, kama wewe ni kijana, jitambue wewe ni kijana na unaishi kwa season ya kuwa kijana. Tembea kama kijana, ongea kama kijana, vaa kama kijana. Upate utajiri ukienda kule nyumbani ujenge nyumba mzuri ambayo inajengwa. Maana alitumia soni yake vibaya. Utajiri ulipoanza kuingia, akaanza kuingiza madhabahu, akakataa Mungu, akaanza kuabudu sanamu, akakataa kumwabudu Mungu. Leo naomba Mungu akupe hekima ya kujua kumwabudu hata ukiwa na mali, hata ukiwa na kazi, uendelee kumwabudu Jehova na upange mambo yako. Mwanamke mweusi kama Angela hivi ndiye alimkataa. Upatie neema. Ukitoka hapo anza kuwa na akili, usiishi kama mpumbavu. Usiishi na mambo ya dunia. Ndio unaona ya kwamba season ya kuchunga ilikuwa mingi sana. Season 21 years alikuwa amekaa kule miaka 7 akichunga kondoo kwa sababu ya mwanamke. Kanisa ndogo na ikuwe kubwa na watu wakuja waone vile Mungu amefanya, kuliko nikuwe na kanisa kubwa watu waanze kusema hii alitoa wapi. Ni vizuri ianze kidogo na ikuwe kubwa. Ni vizuri uanze kidogo na ikuwe kubwa. Ni vizuri uanze kujenga kidogo na ukuwe kubwa. Ni vizuri uanze kulima kidogo na ikuwe kubwa. Ni vizuri uanze na kuku moja na wakuwe 50. Petro alitembea vizuri kwa kung'ang'ana, alitembea vizuri kwa season, na season ya Yakobo iliisha vizuri. 15 unaweza andika tu 15 1 mpaka 7 vile Mungu anaongea na yeye, amekeep up nini, hajapatiwa lakini ako na tumaini. 17 Mungu amekuja ameweka covenant. Ameweka covenant na yeye. Naomba miradi ambayo unaenda kufanya hii mwaka, Mungu aweke nguvu kwa hiyo miradi. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wanaenda kujenga nyumba, Mungu aweke nguvu kwa hiyo miradi. Wale ambao wanaenda shuleni, Mungu aweke nguvu kwa kwenda shuleni kwako. Mungu afanye kitu ambacho mwanadamu hawezi fanya kwa maisha yako. Kuna something itafanyika kwa maisha yako wakati Mungu atang'oa kila mamlaka ya giza na kupatia ambayo unataka. Kitu utafanya, ishi kama mwerevu. Kumaliza, nimeenda sana lakini zinasema namna gani?
Mwanzo 17 inasema, wakati Abrahamu alipokuwa na umri wa miaka 99, Mwenyezi Mungu alimtokea akamwambia.
Yes. 69, alipokuwa na 99 years, ama ni nini hiyo?
Yeah.
Si ndio hiyo? Alipokuwa na, yani unajua wakati Ibrahimu ametoka kule kwao, I think alikuwa na 40 wakati ameitwa 70.
Ni Mungu mwenye nguvu. Fuata mwongozo wangu na kuishi bila lawama.
Fuata mwongozo wangu na kuishi bila lawama. Hebu muulize jirani yako, wewe uko na lawama? Kuna mtu anakulaumu? Najua mtauliza, lakini nimeuliza tu nijue. Ishi maisha ambayo yako na mwangaza, yako na hekima, yako na bila lawama, ulaumiwi. Ni Ibrahimu. Ibrahimu alipata mwongozo. Ni wangapi hapa kanisani ambao wamesema ni washiriki wa hapa watafuata mwongozo kulingana na vile kanisa yetu inaenda? Kuna mwongozo ya kanisa ambaye atembea hivi, kaa hapa, fanya hivi. Hiyo mwongozo ingine inakuwa ngumu kwa wengine. Usiishiwe na pesa katika jina la Yesu. Tembea vizuri kwa season, kwa hiyo kazi, kwa yote ambayo unafanya, na Mungu akusaidie wakati unabarikiwa. Utumie vizuri wakati wako, tumia vizuri wakati wako, tumia vizuri wakati uko pale kazini, wakati uko kwa nyumba, tumia vizuri wakati uko njiani, tumia vizuri wakati wako. Amen. Maswali yako yakuwe maswali mazuri, maongezi yako yasivunje mtu moyo. Amen. Maanake unaweza ongea mpaka jambo likavunja mtu moyo, mpaka ikakuwa umekosea. Tumia vizuri. Kwa wale ambao wanataka kuoleka na wako na machumba, huyo mtu mwenye anakuja kwa maisha yako, hiyo season itumie vizuri. Amen. Itumie vizuri, na utaona Mungu akikusaidia na kukufikisha mahali ambapo ungefika. Nataka usimame kwa miguu yako sasa.